Zanzibar inang'ara baba, inang'ara, oh, Zanzibar inang'ara.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar si wanagenzi wa mambo ya viwanda. Tumeendesha viwanda vingi sana. Sasa tunashukuru sana watu wengi wanawekeza nchini kwetu, na sasa wamekuja ndugu zetu wa kampuni ya Basra kuwekeza kwetu. Ndugu yangu ndugu Ahmed, nakushukuru sana kwa kuamua kampuni yako ije mwekeze Unguja.
Dr. Shein ameyasema hayo mara tu baada ya kuweka jiwe la msingi katika kiwanda kipya cha nguo cha Basra Textile Mills Limited kilichopo Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni hafla ya mwisho ya uwekaji wa mawe ya msingi wa miradi katika uongozi wake akiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Rais Dr. Shein akatoa agizo kwa shirika la umeme la Zanzibar ZECO la kuhakikisha kwamba mapema mwezi ujao kazi ya kuziondoa waya za laini kubwa ya umeme zilizopita kwenye maeneo ya kiwanda hicho iwe imekamilika.
ZECO wameambiwa, wamepokea ile ombi lao, na mimi nataka niwaambie ZECO kama wapo hapa, kama hawapo wakaambiwe baina ya leo tarehe 26 na tarehe 3 Novemba kazi ile iwe ishafanywa tayari.
Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuwanasihi vijana watakaobahatika kuajiriwa katika kiwanda hicho kuitumia fursa hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii.
Na mimi nataka niwaonye na niwaase ndugu zangu na watoto wetu wote kwamba tupapata nafasi kufanya kazi kwenye kiwanda hichi, basi wafanye kazi, wafanye kazi kwa weledi mkubwa. Wanapata taaluma za juu wakiajiriwe, wafanya kazi kwa mujibu wa taaluma zao, wasiwe wavivu.
Vile vile Rais Dr. Shein akatumia fursa hiyo kuwakumbusha wawekezaji wa kiwanda hicho kuzingatia maslahi ya wafanyakazi wao.
Wasione vibaya kuwapa mshahara mzuri kwa kazi wanaoifanya kwa viwango vyao, maana mtapowavutia kwa viwango vizuri vya mshahara, posho nzuri, wakifurahi watafanya kazi mara mbili bila kuchoka.
Hafla hiyo ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambaye pia ni mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mawaziri pamoja na viongozi wengine wa serikali. Naye waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali akaeleza jitihada zilizochukuliwa na serikali kupitia wizara yake katika kuhakikisha kiwanda hicho kinajengwa.
Sekta ya viwanda imekuwa ni chachu ya mafanikio ya maendeleo ya kiuchumi katika nchi nyingi duniani. Hiki ni kiwanda cha mwanzo cha nguo cha kisasa na cha mkakati kwa maendeleo ya Zanzibar, kwani kitakachosaidia mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya biashara, utalii na sekta ya nje.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Viwanda Juma Hassan Reli amesema kiwanda hicho ni suluhisho la kuagiza vitambaa kutoka nje, kwani badala ya kuagiza sasa vitatengenezwa Zanzibar.
Kiwanda hiki ni modeli ya suluhisho la kuagiza vitambaa kutoka nje, kwani badala ya kuagiza sasa tutavaa vitambaa ambavyo tumetengeneza sisi wenyewe.
Mapema akisoma risala ya mwekezaji Saleh Suleiman Hamad amesema kuwa mradi wa Basra Textile Mills Limited ni mradi uliosajiliwa Zanzibar.
Basra Textile Mills Limited ni mradi uliosajiliwa Zanzibar na kuanzishwa kupitia Mamlaka ya Ukuzaji Vitega Uchumi ZIPA katika mwaka 2019 na kuzalisha bidhaa za aina mbalimbali za vitambaa hadi mavazi na kuajiri wafanyakazi wapatao 1600. 1600 hawa, Mheshimiwa Rais, ni waajiriwa direct katika kiwanda, lakini kutakuwa na ajira nyingine ambazo ziko indirect.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.